Jeshi la polisi mkoani Dodoma limedai kwamba linamshikilia msanii Chidi Benz kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin. Hii hapa sauti ya kamanda wa polisi mkoa huo Giles Muroto.
Anaitwa Rashidi Makwiro maarufu Chidi Benz. Yuko mahabusu kituo cha kati Dodoma, anasubiri. Huyo alikamatwa tarehe 30 wa 12 mwaka jana maeneo ya Coast Street, akiwa na wenzake, akiwa na mkewe na wenzake vijana wawili, makete za heroin zinazodhaniwa kwa heroin za kulevya. Basi jalada linachunguzwa, liko kwa mwanasheria wa serikali, muda wote atafikishwa mahakamani.
Kwenye mkonga niko na DJ Masu all the way kutoka Dodoma, katikati ya mji.
Chidi Benz alikuwa ana show Mwanza, ambayo hiyo show ilikuwa ifanyike kwenye mkesha ule, ambayo hiyo show waliandaa wakina Sivo. Kwa DJ mmoja alikuwa yuko Maisha Club ya Dodoma anaitwa Sivo, ndio waliandaa hiyo show kule Mwanza. Lakini aliyoongea na Chidi Benz ni jamaa mmoja anaitwa Jira the Boss.
Ehe.
Kwa hiyo sasa Jira alikuwa na ile ana hela ya Chidi Benz ile ya show ambayo alipewa na hao wakina Sivo, ambayo show yenyewe ilikuwa inafanyika Geita.
Ndio.
Sasa Chidi Benz alikuwa yuko Dar, kwa hiyo Chidi Benz alikuwa anataka huo mtonyo apewe kabisa ndio aanze safari ya kwenda Mwanza.
Ndio.
Jira akaongea na Chidi Benz akamwambia, bwana wewe mimi nakujua bwana, unaweza ukatumiwa mtonyo alafu
Usifike kwenye show.
muona bwana. Kwa Jira akaongea naye akamwambia, bwana Chidi, mimi siwezi kukupa hela ikiwa mimi ndo nimeongea na wale jamaa, na wale jamaa ndio wamenitumia mimi hela, wanajua wewe mimi ndo nakumanage. Kwa hiyo kama unataka hiyo hela njoo Dodoma.
Ehe.
Hiyo hela ukishafika Dodoma nitakupa hapa, na mimi mwenyewe nitaenda kukupatia kwenye basi la Mwanza, utaondoka Dodoma hapa mchana.
Ndio mzee baba.
Kwa hiyo Chidi Benz akatoka Dar, alikuwa Chidi Benz na demu wake na mshikaji wake mmoja hivi anatembea naye, kwa hiyo ni watu watatu ndio walitoka Dar, wakaja mpaka Dodoma hapa. Wafika Dodoma mida kama ya jioni jioni hivi.
Ndio.
Hiyo ni wiki kama na siku nne nyuma sasa, hiyo naongelea hapo.
Ehe.
Mambo ya klabu klabu na nini, wameenda klabu, wameenda kunywa, ambapo wako pamoja na Jira sasa. Walivyotoka sasa klabu ile saa 12 ndio Jira akawatia kwenye gari yake ambayo ni gari aina ya Alteza.
Mambo ni moto.
Wakaenda mpaka stendi. Walipofika stendi, Chidi Benz akagoma kuondoka asubuhi.
Ndio.
Hapo tayari wako stendi tayari, washafika, washaingia ndani sasa.
Patamu hapo. Kisa nini?
Akasema bwana yeye anasikia usingizi, kwa anahitaji kwenda kulala. Then akiamka mchana si magari ya saa 7 yapo ambayo yanatokea Dar es Salaam kwenda Mwanza. Kwa hiyo achukue tiketi ya saa 7 mchana ili akalale, ile saa 12 ili saa 7 akiamka waje ndo afunge safari ya kwenda Mwanza. Sasa wakakubaliana vizuri, wakachukua tiketi ya saa 7.
Ndio.
Wakati wanatoka sasa pale stendi, ukiwa unatoka pana trafiki pale, wale wasubuhi subuhi ambao wanakagua mabasi yale, kama sio mabasi watu abiria wamefunga mkanda sio nini na nini. Kwa hiyo sasa kuna njia mbili, kuna njia ambazo zinapita gari ndogo peke yake, alafu kuna njia ambazo zinapita basi. Kwa hiyo wale wakina Jira walipita ile njia ambazo yanapita mabasi makubwa kutokea nje sasa ya stendi. Kufika pale kwenye trafiki wakasimamishwa, wakaulizwa, bwana vipi, mbona mmepitia huku nini, alafu mbona kama hamjafunga mikanda nini, pakini gari pembeni pale.
Du. Ndio.
Kwa wakati wameambiwa waweke gari pembeni, Jira akaondoa gari moja kwa moja. Nafikiri alikuwa labda yuko kwenye mambo ya tungi tungi, masa unajua mambo ya klabu ya asubuhi.
Tusikitike kwanza.
Wale polisi wakashangaa, mbona watu wanakimbia? Wakaanza kupigiana simu ili kuwazunguka ile gari. Kwa hiyo wakati wale wanakimbia, wale polisi wakachukua pikipiki kuwafukuzia. Wanasema mbona wanakimbia, inakuwaje? Wakati wanakimbia wamefika sehemu hivi kuna kona, alafu pembeni kuna misimu hii ambayo inaelekea taa barabarani pale pale maeneo ya stendi pale. Wakati wanakuja kona, Jira ile kona ikamshinda, akaenda akapiga kwenye msimu wa taa ambao ni nguzo, akagonga ile nguzo ile.
Exclusive kutoka kwa
Kugonga nguzo ndo gari yenyewe ndo ikasimama hapo hapo, gari yenyewe ndo ikaharibika hapo. Wakati wamepata hiyo ajali ya kugonga nguzo, na wale polisi ndio wamefanya nini, wamefika pale.
Exclusive.
Polisi kufika wakaona yupo Chidi Benz ndani, akamwambia bwana, mbona nyinyi kwa mmekimbia hapo, mpo na huyu mtu na huyu mtu anatupambaza hivi na hivi. Ikabidi polisi pale waanze kuitana, wakaitana itana, wakawa kama polisi 7 hivi. Ijafai ile gari ikaanza kusachiwa, wakaanza kwanza wenyewe, wakatolewa nje, wakasachiwa, ikawa hawana kitu, ikasachiwa gari,
Du.
ikakutwa na kete mbili za unga, unga kama unga sio bangi, unga sasa.
Kwa hiyo zilipokutwa zile nani kete mbili, wakaulizwa bana, hizi za nani? Kila mtu anasema yeye hazimhusiki. CHID Benzi mwenyewe akaulizwa akasema yeye hahusiki nao mambo ya unga. Yeye kweli alikuwa ni mvutaji, lakini muda mrefu kashaacha mambo ya unga, kwa hiyo ajue unga umetoka wapi.
Karuka futi 100.
Kwa basi ikabidi wachukuliwe wapelekwe mpaka kituoni kule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa wamekaa takribani wiki moja na siku 4 ndani, yani hata mahakamani hawajapelekwa, yani wamekaa pale Central Dodoma polisi, ni wamekaa wiki moja na siku 4, yani mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Du, mambo ni moto.
Mambo ni moto bwana.
Mama Chidi mmemcheki?
Mama Chidi walimpigia simu, kwa hiyo alituma tu watu walikuja huku, ndugu zake na ndugu zake na Chidi.
Asante DJ Masu. Kwenye line niko na mzee baba Jebra Kambole, mwanasheria kutoka Law Guard Advocates. Jebra, ishu kama hii kisheria imekaaje? Kesi kama hizi za kina CHID BENZI waga zinaendeshwa vipi?
Kimsingi sheria ya kuzuia madawa ya kulevya ambayo ni sheria namba 5 mwaka 2015 ambayo ilianza kutumika tarehe 11 Mei 2015 inakataza matumizi ya madawa ya kulevya kwa kile kiwango kidogo. Kwa kiwango kidogo cha madawa ya kulevya kama hizo kete mbili ni miongoni mwa viwango vidogo ambavyo kifungu namba 17 kifungu kidogo cha kwanza kinakataza mtu yeyote kuweza kuhusika kwenye kutumia, kuhifadhi au kwa ajili ya matumizi yake binafsi madawa ya kiasi hicho hapo. Na adhabu yake imeandikwa kwamba kama endapo matumizi yao ni ya heroin kama mtindo huo, adhabu yake imeandikwa katika kifungu namba 17 kifungu kidogo cha kwanza A ambacho kinasema mtu anaweza akapewa faini ambayo haipungui milioni 1 au kifungo kisichozidi miaka 5 au vyote kwa pamoja.
Hakimu anakuwa anazingatia rekodi ya muhusika.
Baada ya mahakama kumtia mtu hatiani, akishatiwa hatiani mtu huwa anaambiwa apewe fursa ya kujitetea na kueleza kwamba kwa nini asipewe adhabu kubwa. Sasa yeye itategemea na maelezo yake, kama tayari ni mwathirika au kama ana familia au kama anakiri hawezi kurudia tena, vyote vinaangaliwa pamoja ili kuweza kumpa adhabu ambayo inaweza ikapungua kama endapo huyu mtu atatoa ushirikiano wa mtindo huo. Kwa hiyo kama mtu atatoa ushirikiano, basi kwa mfano kifungo cha miaka 5 kinaweza kikapungua ikawa cha miaka 2, mwaka mmoja na vitu kama hivyo. Lakini sheria ya kuzuia madawa ya kulevya namba 5 mwaka 2015 kifungu cha 17 ndio ambacho kimekataza matumizi au umiliki wa kiasi kidogo cha madawa kama ya mtindo huo.
Sawa sawa. Na kwa kuwa kiasi hicho cha madawa kimepatikana ndani ya gari na ndani ya gari kuna watu watatu, kuna hatua labda zitachukuliwa, watapimwa damu au mikojo au nini, yani kugundua kama wamewahi kutumia.
Kimsingi swala la upelelezi unafanya na jeshi la polisi ndio wanakuwa na majukumu makubwa ya upelelezi, na upelelezi unajumuisha vitu vingi sana, ikiwemo kuwahoji mashahidi, ikiwemo kuhifadhi hizo vitu ambavyo wamekutwa navyo na mazingira yote kwa ujumla, lakini pia kuchuja kwamba ni nani ambaye aliziweka hizo au alikuwa nazo, kwa sababu unaweza mkawa watatu lakini sio sana, ikiwemo kuwahoji mashahidi, ikiwemo kuhifadhi hizo vitu ambavyo wamekutwa navyo na mazingira yote kwa ujumla, lakini pia kuchuja kwamba ni nani ambaye aliziweka hizo au alikuwa nazo, kwa sababu unaweza mkawa watatu lakini sio kwamba wote mlishika mkaweka. Kuna wengine wanaweza kawa wote lakini hawajui hata kama hiyo ina madawa humo ndani.
Mambo ni hivi.